Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ndugu Mkurugenzi Mtendaji wa Halmashauri, waheshimiwa madiwani, viongozi wa vyama vya siasa kama wapo, watendaji wa serikali mlioko humu ndani, wageni waalikwa. Najua kuwa mkutano huu unafanyika leo hii baada ya kufanyika kwa vikao vya kamati zote za kudumu za halmashauri na kujadili taarifa za utendaji wa idara, utekelezaji wa maazimio mbalimbali kwa madhumuni ya kuleta ufanisi katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii ya leo kwanza kuwapongeza waheshimiwa madiwani, watendaji na wananchi kwa ujumla, wananchi wa wilaya ya Rorya kwa mshikamano ambao umetuwezesha wilaya yetu kupata mafanikio makubwa katika sekta ya elimu, ambapo tumetunukiwa hati ya utendaji bora na waziri mwenye dhamana na elimu Profesa Joyce Ndalichako, ikiambatana na zawadi ya fedha. Mafanikio haya si jambo la kubeza, ni jambo ambalo kwetu sisi ni kubwa na lina thamani kubwa sana kwetu sote wana Rorya kwa ujumla. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kupongezana kwa hatua hiyo ambayo tumeifikia katika sekta ya elimu. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba waheshimiwa madiwani, watendaji na wananchi kudumisha mshikamano huu na kuongeza juhudi zaidi ili kuhakikisha kuwa tunaendelea kufanya vizuri zaidi katika eneo hili na hata katika maeneo mengine hasa yanayohusu utoaji wa huduma za kijamii. Vile vile nitakuwa sijatenda haki katika kikao hiki nisipowapongeza nyie waheshimiwa madiwani, watendaji wa halmashauri, kamati ya ulinzi na usalama na wananchi wote kwa kushiriki vizuri katika mbio za Mwenge wa Uhuru za mwaka 2016 na kuibuka kuwa mshindi wa kwanza katika mkoa wetu wa Mara. Wilaya yetu ilikuwa ni ya kwanza katika mkoa, lakini pia tulikuwa washindi wa nne katika kanda ya Ziwa na tumeshika nafasi ya 20 kwa nchi nzima. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa ambayo pia tunastahili kujipongeza kwa sababu ni juhudi zetu sisi sote ndio zimesababisha tukafikia hatua hiyo. Pamoja na mafanikio hayo, naomba kutoa rai kwenu kuwa juhudi zilizofanyika mwaka jana na kutufanya tuwe washindi ziendelezwe kwa nguvu zaidi ili katika mwaka huu wa 2017 tufanye vizuri zaidi. Naomba kuwakumbusheni kuwa mwisho wa maandalizi ya mbio za Mwenge kwa mwaka 2016 ulikuwa ndio mwanzo wa maandalizi ya mbio za Mwenge kwa mwaka 2017 ambao nadhani tayari imeshaanza kukimbizwa katika baadhi ya mikoa, na sisi kwa ratiba inavyoonyesha hatuko mbali sana. Kwa hiyo juhudi tuliyoionyesha mwaka jana, nadhani sasa kwa mwaka huu tunapaswa kuongeza nguvu zaidi ili mafanikio tuliyoyapata yaongezeke zaidi kwa mwaka huu. Naomba pia kutumia fursa hii kuendelea kuwahimiza wananchi kutumia mvua hizi za masika zinazoendelea kunyesha kulima mazao ya muda mfupi ili kuinusuru wilaya yetu na hatari ya upungufu wa chakula siku za usoni. Sote tushikamane katika kutekeleza wajibu wetu, katika kutekeleza mkakati wetu wa kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara. Waheshimiwa madiwani, nadhani hali ya hewa tunaiona jinsi ilivyo, si ya kuvutia sana, lakini bado tunayo matumaini kwamba kwa kiasi kinachopatikana na kwa kuwa bado msimu wa masika upo unaendelea mpaka mwezi Mei, tunatarajia kwamba tunaweza tukapata kwa yale mazao ambayo ni ya muda mfupi, lakini kwa yale pia yale mazao ambayo yanavumilia kiangazi au ukame kwa kiwango kikubwa zaidi.
Mfano mitama, lakini pia na kilimo cha muhogo ambacho kinaweza kikawa ni mkombozi kwa wananchi wetu wa wilaya ya Rorya. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama viongozi kuhakikisha kwamba tunawahimiza wananchi kupanda yale mazao ambayo ni ya muda mfupi, lakini pia kuhakikisha kwamba watu wanafanya kazi. Mimi na imani kwamba watu wakijituma, wakifanya kazi, mafanikio yatapatikana, hasa hasa kwa tarafa hii ya Girango ambayo hali yake ya hewa sio mbaya sana, inashabihiana kwa kiwango kikubwa sana na hali ya hewa ya majirani zetu wa wilaya Tarime. Wananchi wetu wakiitumia kwa kufanya kazi kwa bidii, kila mtu kwa shughuli yake anayoifanya akaongeza juhudi, tutaondokana na hatari ya kukosa chakula kwa siku za usoni. Hali iliyopo sote tunaijua. Tumebakiza miezi takriban miwili kabla ya kufunga mwaka wa fedha wa 2016-2017, lakini kiwango cha ukusanyaji wa mapato ya ndani bado ni chini sana. Naombeni mshikamano mliouonyesha katika nyanja ya elimu sasa uhamie katika eneo hili ili ukusanyaji wa mapato ili kuiwezesha halmashauri yetu kukusanya fedha za kutosha na kuboresha kwa kiwango kikubwa cha utoaji wa huduma kwa wananchi. Hili ni swala ambalo ni muhimu sana kwa uhai wa halmashauri yetu, lakini pia ni kwa halmashauri zozote zile. Ukusanyaji wa mapato ni kitu muhimu sana. Kwa vile vyanzo ambavyo tayari tumeshavibainisha, tunaomba sana juhudi na bidii za aina yake zifanyike kuhakikisha kwamba mapato yanakusanywa ya kutosha ili kuweza kufacilitate shughuli ambazo zinafanywa na halmashauri. Najua tukitamka bodaboda waheshimiwa wengi huwa wanasita sana kwa sababu wanasema ni wapiga kura wao, lakini pia wanawajibika kulipa kodi. Kwa hiyo inabidi tu kuanzia wiki ijayo nadhani sisi katika ngazi ya wilaya tutakaa tuangalie, kwa sababu sasa ni maagizo ya kitaifa kwamba hawa watu wanatakiwa na wanastahiki kulipa kodi, kwa sababu kama mkulima mwenye mkungu mmoja wa ndizi akipeleka sokoni anatozwa kodi, haina mantiki kumwachia mwendesha bodaboda ambaye kwa siku anaweza akawa anakusanya zaidi ya shilingi 50,000 au 30,000. Kwa hiyo lazima iangaliwe namna ya kuwafanya hawa watu na wao wawajibike kulipa kodi, ambayo itakuwa si uonevu, lakini ni wajibu wao kulipa kodi, na hilo litafanyika na si kwa Rorya tu, kwa sababu najua mpangilio iliyopo ni ya kuhakikisha kwamba kila mtu analipa kodi, na baadhi ya maeneo ambayo yameonekana kwamba yana loopholes, yako loose, ni kwa hawa vijana wetu wa bodaboda. Tuwafanye waone kwamba ni wajibu wao kulipa kodi ambayo itakuwa ni rafiki, lakini pia tuepuke kutumia njia ambazo zitawafanya wakatuona kwamba sisi ni maadui au tunawaonea.